Mashine 28 za kamari zilizopigwa marufuku na serikali zimeteketezwa katika mji wa Garissa baada ya kunaswa katika baadhi ya vilabu mjini humo na hata kutoka kituo cha biashara cha Madogo katika kaunti ya Tana River. Vifaa hivyo vyenye thamani ya zaidi ya 900,000 vimetajwa kuwa chanzo cha kuongezeka kwa visa vya uhalifu katika miji hiyo miwili ambapo wahalifu hujificha na kisha kuendeleza uhalifu. Akiongoza shughuli ya uteketezaji wa mashine hizo, kamishna wa eneo la Kaskazini Mashariki John Otieno amesema hatua zitachukuliwa dhidi ya wamiliki wa vifaa hivyo baada ya mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya NACADA kuhusisha maafisa wa usalama katika biashara hiyo.
Mike, unaona hizi kwa kampeni.
So tumekuwa tukifanya mambo ya crackdown ya hizi gambling machine casinos, ambaye tunaona watoto wa shule na watoto wengine, na hii group inajiita Kayole, wanaenda kujificha huko na wanapiga watu geta, alafu wanaenda kuwaibia watu wa wale aidha ni walevi ama watu wengine wale wako kwa barabara, kwa sababu wanatafuta pesa ya kwenda kufanya hiyo gambling. Na watoto wengine wa shule pia ambao wanapaswa kuwa kwa shule wanaingia kwa hii maneno.
Kulingana na directives ya NACADA, gambling machines are illegal, na hiyo ndio sababu tunazisanya zote na kuzichoma. Na tena pia shisha is a drug na inalewesha. Kwa hivyo nataka pia nichukue fursa hii nishukuru security officers ambao walihusika kunasa hizi machines zote, na nataka niwahimize waendelee na kazi kama hiyo.